Team Baby, Team Dem wa Facebook, Team Vienyeji. Guys, I think we have to think out of the box. Sisi ndio tulifikiria vibaya, tukafikiria hao watu wawili Oga Obinna and Dem wa Facebook, they are lovers. Guys, acheni niwaambie, for me nafikiria Oga Obinna alichukulia Dem wa Facebook kama a sister. Just remember watoto wa Oga Obinna, they are almost the age of Dem wa Facebook. Hata kama wamenini ule msichana wake kale kasichana sijui hata si ule msichana ule kijana, cause msichana saa hizi ashaanza kupata periods. That means kijana ako way much older, maybe ako 14. Ukiangalia Dem wa Facebook, I think she's 22 or 23 hapo. So wako karibu sana na watoto wa Oga Obinna. And guys, sisi ndio tulifikiria vibaya. On the other way, venye nafikiria guys, it's good if Demu wa Facebook wanaweza pendana, it can be good. But mjue Oga Obinna ni mtu mwenye ako na watoto waine, na wale watoto waine ujue wanakaanga na Oga Obinna. Hao watoto waine, they are baby mamas, wako pale. Baby mamas huwa yani wanasaidiana, wanashirikiana. Mm? So Demu wa Facebook in case aolewe na Oga Obinna, guys, sisi tunaona tu pesa, tunaona tu anaendelea. Guys, money is not everything. Pesa sio kila kitu. Sometimes acheni tuangaliange, unaweza kuwa na pesa na usikuwe na amani, ha? Just remember vyenye Demu wa Facebook alienda pale kwa Oga Obinna, Oga Obinna akamuintroduce kwa watoto wake. Wale watoto walikuwa wanasema hapana, hawamtaki Demu wa Facebook. Cause hata wao wanaona he's not his father's type. Mm? Demu wa Facebook amefika pale ni kienyeji kienyeji hivi. Watoto unajua hata wao wanajua. Mm? Children will identify, waangalie waone, ai hii huyu msichana hata si class yetu, cause wale ni watoto wenye wamezaliwa kwa maisha, kwa life, good life. Saizi Demu wa Facebook ndio Oga Obinna at least anajaribu kumuinua, na Oga Obinna amefanya kazi mzuri sana. We really really support what he have done to Demu wa Facebook, na ndio unaona sisi kama Team Baby tunapenda sana Demu wa Facebook and we love their relationship together, yani ile love affection yenye huwa wanaonyeshana, we really really do support it, but I think tulienda in another level kusupport that love, tukaona kweli hawa ni wapenzi. And venye tu nimesema guys, si kusema ati cause mtu anakupatia kitu that means lazima mkuwe lovers. Hata si lazima watu are out of good heart. Mtu sometimes naonanga mtu maybe mtu amekupatia kitu, hata amekupatia sahani ya chakula, wewe kwako na akili zako unaenda kufikiria, ai, huyu mtu ananipenda. Mm? And it's out of good heart, eh? Unapatana na mtu hapo una like video, hata kulike tu, una mtu anaanza kusema, hey, huyu mtu ame like video zangu tatu ananipenda. Yani ujinga tu. Nikikuja tena ni like video zako mbili, ai, huyu kila siku ana like video zangu ananipenda. Watu wengine pia unaangalia huo mtu, yani una like out of si lazima ati una like cause unapenda mtu. Mm-mm. Mm. Mtu kama Oga Obinna guys, angalia ile sako yenye ako nayo. Oga Obinna ni mtu anasaidia watu wengi, anasaidia Mama County, ako na Omosh, ako na ule mrefu, na hawa watu ndio mjue anawasaidia. Just angalia hawa watu kwa social media zao, how they are doing, they are growing in their social medias, na that means hawa watu very very soon wataanza ku-earn. Angalia mtu kama Oga Obinna aki-advise mtu kama anaitwa aje, Steve Simple Boy, akamwambia Steve Simple Boy, cause mi huwa napenda venye huwa unachekesha, unafaa ufungue YouTube channel ukuwe unaongelesha watu out of good heart, si kusema ati anamtaka. Alafu pia nimeona hii kitu watu siku hizi wako na that mentality, hata ukiona mwanaume amepigwa picha na mwanaume, watu wanaanza kusema ai, hawa watu si ni wapenzi. Mm? Niliona Peter Salasya, anaitwa Salasya ama Serasi, hiyo kitu sasa. Sasa nilimuona akipewa keki na mwanaume mwingine hapo, watu wakasema yeye ni wapenzi nini nini. No guys, sometimes we do out of love, eh? Out of love. So guys, acheni tuendelee tu kuwashikilia, acheni tuendelee tu kuwapatia love because they deserve love. Mtu kama Oga Obinna, watu wenye mnasema mtaenda ku unsubscribe to channel yake, mm? He deserve love cause pia yeye amespread love to a lot of people. Angalia venye amesaidia mtu kama hata Kimani Mbugua, mm? Watu wengi sana huwa anasaidia. Mnaona alifungua ile healthy men's healthy mental healthy awareness. So anafanya hii kitu out of good heart, si ati 'cause anataka mtu. Mm? So acheni tukue na positive mind, na hata tukifikiria maybe mtu anatupenda, Fanya research yako vizuri, cause unaweza fikiria mtu anakupenda na hayuko pale, Hayuko pale. Kama ni kukupenda, ngoja mtu akwambia nakupenda na maybe amekuoa, yani atakuoa kitu kama hiyo, lakini usikuwe tu unafikiria huyo jamaa ananilipianga fare. Maybe anakuangalia na ana feel, anakuangalia tu hivi anaona oye, huyu mrembo kweli anateseka. Akipita tu hapo anaona huyu mtu anateseka, anakupatia out of good heart. Angalia mtu kama Nyako. Nyako alikuwa aligiftiwa na huyu jamaa anaitwa King Roso. Unajua Nyako alifikiria anampenda mpaka kuna mahali ilifika Nyako alikuwa anapigana na wanawake wengine. Anafikiria na Rocho, nani Roso ni gifter mkubwa. Ni gifter mkubwa even wa Middle East, huwa anapeana magift huko Middle East and wherever. Lakini venye aligift gift Nyako, unajua yeye I think walikuwa Roso alikuwa anafikiria maybe they can make something together with Nyako out of zile gifts but not love. But Nyako akakuja kufikiria huyu jamaa anampenda, na ndio ukaona Nyako walianza kupigana na wanawake wengine pale, wanapigia nani? Wanapigana cause wanataka Roso. Kila mtu anataka Roso na Roso hayuko huko, hayuko hata gidhaa ya mtu hata mmoja, wote hata si type yake. Mm? So sisi ndio tulichukulia Oga Obinna, na sasa tuseme ni wao, kwa saa hizi watu wana blame Oga Obinna, we don't have to blame him. Makosa ni yetu sisi. Mm? If I say I love you guys, because hiyo word huwa naitumia, sinatumianga, nasemanga I love you, nawapenda, eh? Hiyo ni kama vyenye tunaambiango, unaweza unaona kuna mtu mwenye unasemanga hi dear, hi dear, kumuita dear tu hivyo, mtu anafikiria unampenda, eh, anafikiria unamtaka ile ya ukweli. So sisi ndio tulifikiria vibaya, tuseme ati Oga Obinna ni mbaya. That guy, he is good, he's kinda hearted. Na kitu yenye alikuwa hata akifanya hivyo, hata kama ilikuwa crowd chase, alikuwa ana crowd ndio at least jina ya Demu wa Facebook iinuke. And that is it guys. Tumeona Demu wa Facebook akitoka from kienyeji to saizi to Slay Queen, na saizi ametoka from Kayole, saizi I think ako hizo side za Kilimani huko. Eh, msichana wetu juzi niliona alihama. Ujue kutoka wapatane na Oga Obinna, sasa hii ni mara ya ngapi kuhama? Ya tatu within 5 months. Within 5 months anahama sijui mara ya tatu ama ya nne hapo. Mm. Na anaenda tu, si ati anarudi nyuma, ana upgrade. Kwa hivyo Oga Obinna amejaribu sana, amemshika mkono, amempatia watu wenye wako wa nguvu, amemshikanisha na magavana, yani watu wengi. Demu wa Facebook amemake friend na watu wengi. 'Cause unajua pia Demu wa Facebook ni roho safi. Hata kama huwa anachamba watu, that girl she is cool. Na ukimwangalia out of camera, yani huyu msichana ni mrembo, yani heart yake, she got a very very good heart. So watu wangu, kama Oga Obinna ana date Liz Magana, let them be, let them be, cause Oga Obinna maybe alikuwa in love. Na hatuwezi sema ati, unajua nasemanga kitu yenye mi napenda si kitu yenye wewe unapenda. Oga Obinna alisema anapenda watu wenye wasichana wenye wako na matako. Mm. Mtu kama mimi ukiniuliza, mi sipendi wanaume wafupi, napenda warefu, tall. Mm? So unaangalia that is it, yani ye anaongea mind yake, ye anaongea roho yake, eh? And that is it. Akisema hataki Demu wa Facebook si kwa ubaya, hiyo ni nini yake, ni yani hamtaki, si ati anamchukia, anampenda. That we have seen mpaka akamnunulia gari. Mm? Yeah, and they have really really worked hard. Hata kama ni crowd chase au watu wamework hard, si rahisi kupretend unapenda mtu na haumpendi, it's not easy. Mm? It's not easy hata kuact kama venye wamekuwa pale. Yeah, so let's support him, let's give them love and support, tuendelee tu kuwashika mkono. But guys, we watu wako heartbroken guys. Hata kwa hii video mtaona tu nikitukana. Kuna mtu alinitukana akaniambia, wewe sijui una crowd chase na Demu wa Facebook nini. Guys, si ati na crowd chase. Hii ni kitu yenye mimi nimeona. Unajua last year kuna wasichana walikuwa wana watch kipindi ingine hapo hapa tu YouTube. Hiyo kipindi wao hawakujua ni kipindi, but ilikuwa ni kipindi. So kuna mtoto alikufa. So huyo mtoto vyenye alikufa, wakamchangia, wakachanga pesa ya matanga, wakashikana, wakaambiana pale kwa comment section, acheni tufanye hivi, au akozwa mtoto alikuwa mgonjwa, alikuwa hosi na tena amegojeka, acheni tuwachangie. Wakatengeneza group ya WhatsApp. Hawa ni wasichana wenye wako Middle East. Mm?
Wakatengeneza group out of good heart, na ile kipindi yenye wameona wao wanafikiria ni reality, wakatoa pesa wakachangia ule mtoto. So tena ikaenda, kuna msichana alikuwa hapo maskini, alikuwa anachekelewa. Guys, ni kama mimi nifanye nichukue majirani wangu hapa tukue tunafanya video. So kuna ule mwenye alikuwa anachekelewa sana na alikuwa na umaskini mingi sana. Na alikuwa na bwanake tena naye alikuwa anachekelewa. Huyu msichana, watu wakasema hapana, ai lazima tumsaidie huyu msichana, tumtafutie kanyumba kazuri, tumkodishie kanyumba kazuri na tumnunulie tu vitu. Group ya WhatsApp wakaenda wakamchangia. Kuna mama mwingine alitoka all the way from Egypt akaenda nyumbani. Imagine mtu anakata tiketi anafika mpaka nyumbani anaenda. Guys, sijui bona guy aki hii kipindi. I hope kuna mtu mwenye anaelewa hii kipindi venye nasema. So akaenda mpaka kwa hao vijana wa saizo wana communicate, akona pesa, amewabebea makamera za kushoot na nini. Venye alifika kule, hey, ndio alipata mambo kwa ground ni tofauti. Alikuwa anazungushwa hivi, anazungushwa hivi, eh? Mpaka dakika ya mwisho akakuja ku notice, na yeye ndio alikuwa amecreate ile group, aka notice ni nini. Saizo wamechanga more than 500K. So kuna vipindi watu wangu, acheni niwaambie vipindi ziko. That's how social media works, eh? Si kila kitu nitakuja hapa niseme ikuwe ni ya ukweli, unaona? Na si pia kila kitu nitasema hapa ikuwe ni kitu yenye itakupendeza. Mambo zingine nitaongea ikuwe haitakupendeza, ingine ikupendeze. So kuna mtu mwingine alikuja hapa akanitukana akaniambia ati niende nitafute kazi ya kufua. My friend, watu wenye wanafua, huyo msichana mwenye aliniambia ati niende nitafute kazi ya kufua, hiyo ni kazi wanafanya. We kama uko pale uko na karamu yako, unafanya kazi kwa ofisi, I don't care. That is you na that's what drives you. Mimi mwenye nadriviwa na mambo zingine, acha zini drive. I don't care your work. Kazi yako haiwezi nisaidia kwa maisha yangu. Even ukiniangalia maybe kwa maisha yako, mimi na wewe hatuwezi toshana. I'm far away. Maybe mi hata naweza nikakupatia hiyo kazi ya kufua. I'm far much away from you. And of course I don't need your love. Huyo mwenye alikuwa ananitukana, sihitaji mapenzi yako. My mom alikuwa ananipenda sana so much, alikuwa ananipenda na aliniacha. Who the hell do you think you are? Yeah, it's now about 15 years without my mom, mtu mwenye alikuwa ananipenda sana. So who the hell do you think you are? So guys, I'm sorry for that. Sometimes nayo mambo huwa inachemka. Guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.